بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1447, katika darsa ya kitabu Aqidatul Imam Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, tulifikia قول المصنف رحمه الله قال: وأرى وجوب السمع والطاعة لأئمة المسلمين برهم وفاجرهم ما لم يأمروا بمعصية الله، ومن ولي الخلافة واجتمع عليه الناس ورضوا به وغلبهم بسيفه حتى صار خليفة وجبت طاعته وحرم الخروج عليه. الإمام المجدد رحمة الله عليه azungumzia msingi muhimu sana katika misingi ya Uislamu, misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Naweza kusema kuwa msingi huu anaozungumzia Imam al-Mujaddid leo, wengi katika Waislamu msingi huu hawana haja nao, na yule anayelingania katika hili akaonekana ni dhaifu au pengine ajipendekeza na kujikaribisha na watawala. Kinyume chake akachukuliwa yule anayepambana na watawala kuwa ni shujaa, haogopi, bali umma ukamchukulia kuwa ni ramz, ni mtu ambaye ataheshimika katika mujtama, hakuna mfano wake. Msingi anaueleza al-Imam al-Mujaddid hapa, as-sam'u wat-ta'a liwulati umuri al-muslimin, kusikiliza na kutii viongozi wa Kiislamu. Kama vile swala ni wajibu na kufunga ni wajibu, kadhalika kuwasikiliza viongozi ni wajibu. Hakuna tofauti baina ya swala na zaka na saum na ta'at ulati al-umur, hakuna tofauti katika uwajibu. Sikiliza vizuri maneno al-Imam Mujaddid anasema, wa ara wujuba as-sam'i wat-ta'a. Aeleze itikadi yake kwa mimi naona uwajibu, bimaana kama vile ibada nyingine ni wajibu kuzitekeleza zile za wajibu, na hii pia ni ibada. Kwa hiyo anayemsikiliza na kumtii kiongozi yuwafanye ibada kama vile anayeswali, afanye ibada kama anayefunga, hawana tofauti. Liaimmati almuslimin, kwa viongozi wa Kiislamu, barrihim wa fajirihim, waliokuwa wema Na waovu, lakini kwa sharti ma lam ya'muru bima'siyati llah, maadamu hawajatuamrisha sisi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo insha Allah tutazungumzia kipande hiki cha mwanzo cha maneno ya Imam al-Mujaddid. يقول العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: من أصول العقيدة، katika misingi miongoni mwa misingi ya itikadi ya Muislamu, as-sam'u wat-ta'atu liulati umuri al-muslimin, kusikiliza na kutii kwa watawala wa Kiislamu. Amalan biqawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na nakariri ili nieleweke, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa aqimu salata wa atu zakata, na hapa sema nini? Ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Kwa sisi tukiwaambia watu kuwa watiini viongozi maadamu hawajawaamrisha maasi, sio jambo letu, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyetuamrisha hilo, na ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye aliyetuelekeza hivyo. Qala ba'da an amara bita'atihi wa ta'ati rasulihi amara bita'ati ulati al-umuri min al-muslimin. Katika hii aya, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha kumtii yeye na kumtii mtume wake alayhi salatu wassalam, akaamrisha kuwatii watawala wa Kiislamu. Na hii ni kwa wale walioneemeka katika kuishi nchi ambayo mtawala ni Muislamu. Na pia kuna maelekezo katika wale wanaoishi katika sehemu ambayo mtawala si Muislamu, maadamu hawana nguvu, ni madhaifu, basi ni juu yao kusikiliza na kutii maadamu hawajaamrishwa maasi. So mafsada ya kutoka nje ya yule kiongozi wakati wa udhaifu ni makubwa sana, pengine kusipatikane maslahi ya aina yoyote ndani yake, ikawa ni umwagaji wa damu za Waislamu bila faida yoyote. Wa qawluhu minkum yani min almuslimin, katika Waislamu. Amma idha lam yakun musliman fala ta'ata lahu, ama ikiwa sio Muislamu basi huyu hatiiwi. Ikiwa Waislamu waweza kumuondoa watamuondoa wamweke Muislamu. Ikiwa hawawezi, hawana nguvu hizo, basi watamtii maadamu hajawaamrisha maasi. So maslahi yanayopatikana ndani yake ni makubwa zaidi. Fayushtaratu fihi an yakuna musliman, kwa ni sharti kwa kiongozi awe nani? Muislamu. Wa indaidhin takunu ta'atuhu wajiba, katika hali kama hiyo itakuwa kumtii yule mtawala ni wajibu. Wal khuruju alayhi ma'siya muharrama, na kutoka nje ya taa ya kiongozi huyu itakuwa ni maasiya na ni haramu, haifai kutoka nje ya taa yake. Hadha aslun min usuli alislam. Tueleweni kuwa huu ni msingi katika misingi muhimu sana ya Uislamu. Wabihi tajtami'u kalimatu almuslimina wa taqwa shawkatuhum, na kwa kupitia msingi huu ndio neno la Waislamu litakuwa moja na watapata nguvu, kwa sababu katika wao kuwa kitu kimoja ni nguvu kwao. Waumini kuwa kitu kimoja chini ya mtawala wao Ni nguvu kwao, na hakuna kinachowaumiza maadui kama Waislamu wanaojielewa, walio chini ya kiongozi wao, wanaomsikiliza na kumtii maadamu hajawaamrisha maasi. Hili jambo la wakera sana waharibifu na maadui, haswa katika nchi za Kiislamu. Ukitizama leo katika ulimwengu utakuta kuwa hakuna nchi zilizopatwa na janga la michafuko ya amani kama nchi za Kiislamu. Ukiangalia Sudan, Somali, tizama Libya, nenda Iraq, tizama Yemen, na listi yaendelea na yaendelea. Hakuna nchi zilizokuwa na michafuko ya amani kama nchi za Kiislamu. Na ukitizama kwa jicho la makini utakuta kuwa sababu iliyopelekea michafuko ya amani katika nchi hizo za Kiislamu ni kukhalifu msingi huu adhimu, as-sam'u wat-ta'a liulati al-umur. Kule kukhalifu amri hii ya kuwatii viongozi wa Kiislamu. Wengi wakakosa subra kwa sababu pengine yule kiongozi ni dhalimu. Hatukatai, aweza kuwa yule kiongozi ni dhalimu, lakini kuna mielekezo tulielekezwa katika sheria yetu kuwa likitokea hilo tufanye nini. Haya pia tumeelekezwa. Na leo ukiyazungumza haya utapagazwa na majina fulani. Katika majina ambayo wapewa wale wanaowaelekeza watu katika kuwatii viongozi maadamu hawajawaamrisha maasi. Na tukisema maadamu hawajaamrisha maasi, haimaanishi kwa yule kiongozi akiamrisha maasi watu waanze maandamano. Wewe usimtii katika yale maasi peke yake, lakini yale mengine ambayo si maasi mtii, maadamu huja khalifu sheria ya Allah, basi mtii katika yale ambayo yaambatana na sheria. Lile moja au mawili ya maasi achana nayo, usimtii katika hilo. Lakini ukisema haya kule Arabuni utaitwa aljamia, au hawa ndio wale madakhila, waitwa hivyo. Aljamia nisbatan ila al-Imam Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Wakaitwa Jamia kunasibishwa kwa al-Imam Muhammad Aman al-Jami, na huyu bwana asili yake ni Muethiopia kutoka Habasha, akaenda mamlaka akasoma, na safari yake ya ilmu ni ndefu. Kisha akawa mwalimu kule Saudia, Jamia Islamia Madina, na akawa mwalimu Al-Masjid An-Nabawi. Kwa nini watu wanasibishwa na huyu bwana? Siku zote watu wa shari huwanasibisha watu wa haki na mmoja wao ambaye awachapa zaidi mijeledi kuliko wengine. Sheikh Muhammad Aman al-Jami ni miongoni mwa watu ambao katika maisha yao walisimama dhidi ya hao waharibifu wanaowahimiza raia kutoka nje ya taa ya watawala wao. Akawa yeye yuwafedhehesha na kuwazungumza kwa dalili za Qur'an na Sunna mpaka wakatambulika maadui hawa. Hili jambo likawakera sana al-Ikhwanul Muslimin, Kama wanavyojiita Muslim Brotherhood, As-Sururiya, Atba' Muhammad Surur Zainul Abidin, wafuasi wake huyu. Yeye bwana huyu akawafedhesha, wakawa na chuki naye sana, na kwa kuwa asili yake Mwafrika, kwa hivyo ndio maana kule Arabuni jamia, ili kama kumtweza huyu bwana na kuwatweza wale ambao waamrisha jambo hili. Lakini hawakubandika watu wakawaambia Uthaiminia ama Bazia. Na wakati huo huo Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala azungumza hivi hivi anavyozungumza Sheikh Muhammad Aman al-Jami, hawana tofauti katika itikadi yao. Wakati huo huo Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala azungumza lugha hii hii ya Sheikh Muhammad Aman al-Jami, hawatofautiani katika itikadi. Lakini wafahamu hawa jamaa wana siasa mbaya sana, maikhwani ni watu wana makr. Wafahamu kuwa lau kama tutawaita Bazia sisi ndo tutaanguka, sababu watu wamheshimu Sheikh Ibn Baz. Lau kama tutawabandika hawa watu na Ibn Uthaymeen sisi ndio tutaanguka, sababu watu wamheshimu Ibn Uthaymeen rahimahullah. Kwa la kufanya mtafuteni yule Mwafrika, makisio hapa yule Jamia. Wakaona hili limekwenda hili jina, mwisho likawa jamaa sema kumbe waongo tu nyinyi, hata hawako hivyo mnavyosema madakhila. Ikaja kwa Sheikh Rabia, na Sheikh Rabia ni katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Aman al-Jami na katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Hili limeenea mpaka sasa, limefika mpaka kwa makhurafi wa kwetu, ingawa hao wa kwetu watakulitamka wajua, sababu sisi mabantu huku Mijikenda, hata wengine huitwa masharifu, lakini masharifu wa Kimijikenda tu. Unaona, huyo Sheikh Rabi' huyo ni sharifu wa kikweli. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah, asili yake ni Hasani, nasaba yake isha kwa al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sharifu wa Kiarabu wa kikweli, wacha huku kwetu wa Mijikenda, wa kikweli, kasimama katika sunna kisawasawa. Lakini jamaa zetu huku wakawa pia wao wataka kutia kidole, kuwapagaza watu wa haki kwa majina ambayo si kweli. Hao wakawaita madkhaliyun, la ni madakhila, wasema hivyo jamaa, tuwarekebishe kidogo, si madkhaliyun. Na hili ni kabila liko kule Saudia, si kundi la dini, ni kabila. Sio mtu al-madkhali ni kabila kama vile makabila mengine yaliyoko kule Arabuni. Jamaa pia huko wakawa wao wasema, ili kuwachafua watu wa haki, kuwa wao wafuata fikra ya mtu fulani, si kuwa hii ni dini. Na hii ni dini, kuwasikiliza na kuwatii watawala maadamu hawajaamrisha maasi ni dini ya Allah. والنبي صلى الله عليه وسلم لما طلب منه أصحابه الوصية، na Mtume صلى الله عليه وسلم walipotaka masahaba wake kuwa mtume wao awape wasia, sababu alizungumza mawaidha ya kuonyesha kuwa yuaondoka duniani, wakamtaka awape wasia. Haithu sha'aru biqurbi ajalihi fatalabu minhu alwasiya, masahaba walihisi kuwa mtume wao huyu karibuni ataondoka alayhi salatu wassalam, wakamtaka wasia. Qala, tizama ili jambo lilivyokuwa muhimu katika dini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awahusia masahaba waambia, usikum bitaqwa Allah, na wahusieni nyinyi kumcha Allah. Kisha akasema was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, na musikilize na mumtii kiongozi hata akiwa kiongozi juu yenu ni mtumwa.
Na huu mfano ameutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu muungwana hawezi kukubali juu yake kuwa nani? Mtumwa amtawala. Akapiga mfano huu kuonyesha uzito wa hili jambo, kuwa hata ikiwa yule jana alikuwa ni mtumwa wako, leo amekuwa yeye ndiye mtawala, yuwa kuamrisha wewe na kukukataza, mtii maadamu hajakuamrisha nini? Maasiya. Limadha? Qala al-allama al-Fawzan lianna an-nadhara laysa li shakhsihi, kwa sababu hapa hatizami yule mtu yule kiongozi yule aitwa Jumaa, aitwa Ali, aitwa Abdullah, haiangaliwi hiyo. Wa innama an-nadharu limansibihi, kinachotizamwa ni cheo chake. Huyu ni mtawala, hata kama jana alikuwa ni mtumwa, leo amekuwa yeye ni mtawala, ni juu yako wewe kumsikiliza na kumtii maadamu hajakuamrisha maasi. Kila mara narejelea neno maadamu hajakuamrisha maasi. Kwa nini? Kwa sababu maadui wa ahli sunna wasema kuwa hao waamrisha watu wawatii viongozi mahma kana, hata wakiamrishwa wakojoe barabarani wakojoa, wakiamrishwa si balaa gani jamaa? Twasema maadamu hawajakuamrisha maasi, wewe watii. Wapungukiwa na kitu gani? Na katika kumtii wamtii Mola wako aliyekuamrisha jambo hilo. Al-ibratu bimansibihi la bishakhsihi, kinachozingatiwa ni cheo chake yule mtu, sio yeye nani. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata akiwa mtawala wenu ni mtumwa. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kwani atakayepata umri kati yenu nyinyi masahaba wangu akaishi umri mrefu atakutana na tofauti nyingi sana huko mbele. Na ikhtilafu zinazokusudiwa hapa ni ikhtilafu katika misingi ya dini. Hapa hakukusudiwi ikhtilafu ya kuweka mkono kifuani, kwa kitovuni, chini ya kitovu. Kuna kukusudiwa hapa ni ikhtilafu katika misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitabiri hali hizi. Fata'atu wali al-amr ismatun min al-ikhtilaf, kumtii mtawala ni sababu ya kuwahifadhi Waislamu kutokamana na kutofautiana baina yao. Walihadha لما سأل حذيفة بن اليمان رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الفتن عند ظهورها قال له, na kwa sababu hiyo sahaba Hudhaifa ambaye ndiye mjuzi katika masahaba wote wa kufahamu fitna, sababu masahaba walikuwa wakiuliza mambo ya kheri, tuongoze katika jambo tukilifanya tutaingia peponi, tuelekeze katika bora wa amali. Lakini Hudhaifa yeye aulizia shari tu, mpaka baadhi ya watu wakamlaumu, wewe wauliza shari tu, huulizii kheri. Akajitetea na kusema kana nnasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri, walikuwa watu wakati wa Mtume sallallahu wakimuuliza Mtume sallallahu kuhusu kheri, lakini mimi nauliza kuhusu shari tu. Kwa nini? Makhafata an yudrikani, nilikuwa naogopa ile shari isije ikanipata. Na hakuna fitna yoyote iliyotokea ukamwona Hudhaifa yuko ndani. Fitna zimepita nyingi, hata wakati wa masahaba baada ya kuondoka kwa Mtume sallam, hutamuona katika fitna yoyote ameingia Hudhaifa, kwa sababu huwa a'lamu nnasi bil fitan. Huyu sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa itafikia wakati watawala watakuwa hawafuati mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako katika njia alizoziwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Ma ta'muruni in adrakani dhalika, ikiwa mimi litanidiriki hilo jambo, bimaana nikampata mtawala huyo unayemzungumzia Rasulullah, waniamrisha mimi nini? Nifanyeje? Qala an talzama jama'ata almuslimina wa imamahum, lazimiana na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao, usimwache mtawala wako, kuwa pamoja na yeye. Faamara Hudhaifata inda dhuhuri alfitani an yalzama jama'ata almuslimina wa imamahum. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Hudhaifa wakati wa fitna alazimiane na jamaa ya Waislamu na kiongozi wao, li'annahu ismatun min alfitani wa ismatun min alikhtilaf. Sababu ikiwa wataka kinga kutokamana na fitna, kinga kutokamana na ikhtilaf baina ya Waislamu, walazimiane na viongozi wao. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala msiwe kama wale waliofarikiana wakakhtalifiana baada ya kujiwa na ubainifu wa wazi, na hao wana adhabu kubwa kesho mbele ya Allah. Qala Sheikh Al-Fawzan, falikhtilafu sharrun walittifaqu rahma, kukhtalifiana ni shari na kuwafikiana kwa kitu kimoja ni rehma. Sasa wewe chukua maneno haya yatabikishe katika waqi', reality. Leo ukitizama kitu gani kilichopelekea Somalia mpaka leo haina stability ile nchi? Kwa sababu ya kutoka nje ya taa ya kiongozi ambaye walimuona ni dhalimu wakati huo. Sasa hivi waweza kuitwa mtu rais, lakini rais jina tu. Ule ukweli wa mambo ukishuka katika ardhi, zile balaa zinazoenea za ajabu. Sudani walivyomuona Bashiri ana matatizo huyu, njaa nyingi, hamna kazi, waivi hawa, wafisadi, vijana wamekaa hawana shughuli ya kufanya, dawa bwana kumuondoa mtawala, kisha atakuja malaika tutawale, atatuongoza malaika asiyekosea. Mtaka mtawala huyo? Hebu sikiliza, tia akili. Baada ya masahaba kuondoka hakutakuja mfano wao. Hakuna mtawala leo atakuja awe kama Umar hata siku moja. Hakuweza Ali bin Abi Talib na Uthman kuwa mfano wa Umar. Atakuja Bashiri na wenzake. Nani anaweza kuwa mfano wao? Kwa usije ukasema kwa mbona wewe huyu kama fulani, na wewe ukoje wewe? Kikatoka kitoto cha kike kule Sudani, kikasimama kikapiga kelele, basi na kufar namna wanavyochochea machafuzi katika nchi za Kiislamu, wakamchukua yule mtoto wa kike kuwa ndio alama ya ushujaa. Yani kama kuambia wale wanaume, mko wapi nyinyi? Mtoto wa kike aweza kusimama dhidi ya mtawala, nyinyi hamwezi. Basi ndugu zetu wa Sudani wale wasiojielewa sasa wakatoka barabarani, kukafanywa maandamano makubwa sana. Shaabi kaonyesha nguvu zao, kama wanavyosema, tutawaonyesha kuwa sisi raia tuna nguvu. Maandamano yakafanywa, mtawala akajaribu kuwatuliza, akashindwa. Mwisho ikapelekea atolewe madarakani. Katolewa madarakani, afungwe, kafungwa. Allahu akbar. Muonaje leo? Kuna raha Sudan? Kuna utulivu Sudan kweli? Nataka niwaambie kitu kimoja. Naweza kusema kuwa katika mujtamaa au katika sehemu nyingi hakuna watu pengine wanaodhurika na hawafaidiki na chochote kwa viongozi kama ahlu sunna salafiyun.
Hapa sijui kama mmenielewa. Leo ni nchi ngapi ambazo ziko tayari kutaawan na da'wa ya ahli sunna salafiyin? Tuangalie tu hata hapa kwetu, watawala wana haja ya nini na hii da'wa tunaoifanya sisi? Hatuko kwenye mambo ya siasa, wala hatuna magrupu ya youth, sijui youth nini. Wale jamaa hujifunga mtaani wakatunga youth, kisha wakaenda kwa mtawala wakala senti. Na hapa pia waambiwa swa undeni youth yenu na kuna senti zatoka. Jamaa wakaunda kikundi cha urongo urongo, ikaandikwa orodha, wasema ghost list ya watu ambao hawako. Watu wakaenda kwa mtawala wakatafuta zile njia mpaka wakapewa senti wakala. Hutaliona ile kwa salafiyun, wala hata siku moja humuoni akienda kigota mlango wa kiongozi akimwambia nataka hiki nataka kile. Lakini mbona hujiulize, mbona hawa watu hawafaidiki chochote na wao wawaelekeza watu katika kuwatii hawa? Ushajiuliza hilo? Kwa sababu wawaonea huruma mujtamaa. Amani ikikosekana katika nchi, ile balaa itakayopatikana ni kubwa mno. Ardhi za watu zitaingiliwa, kuna wanawake, kuna mabinti wa watu katika majumba. Amani ikiondoka itakuwa balaa. Wafanyabiashara hawataweza tena kufanya biashara zao amani ikiondoka. Ikiwa ni watoto hawataweza tena kufanya nini? Kusoma masomo yao kisawasawa, si ya shule si ya madrasa. Hakuna amani. Na nyote muna habari ya yale yaliyotokea mwezi tu uliopita, mwaka jana, wakati wa kipindi cha kura katika nchi jirani ya Tanzania. Nyote mmeona kwa siku moja tu ile balaa iliyotokea, mpaka watu ikatanda hofu kwa watu kutoka chini, mtu akatumia akili yake tu ya kuzaliwa. Yani ilifikia watu kufanya maandamano mpaka kuvunja sehemu ambazo zitawafaa wao wenyewe raia. Na wapeni mfano, kutokea maandamano kisha watu waende pale bridge pale Nyali bridge, waseme kwa kuwa hii bridge ndio yawafaa watu kupita kurudi, tukitaka kuitia hukuma ama serikali pressure, twende tukaivunje ile bridge. Wakatia vile puzi, likalipuka bridge chini. Si wenzako tujua kuogelea, kama nkidao kimpenduka pale tumpita, tutaogelea pole pole tuvuke madubaha pale paka mwisho. Ha, wewe tena uwe ndugu yangu ntoka bara, pole, yana chumvi yale maji wajua. Nenda pale. Niliwatolea kisa wanafunzi hapo wakacheka. Pale madubaha pale ukikanyaga 1 2 3 4 chini, hujui kuna nini kule chini. Sasa kama hujui kuogelea, watu waogelea hawajui kuna nini kule chini. Siku moja kuna ile kama rampu ile pale madubaha, wale ambao wapajua pale wajua hivi ya simiti ile, concrete ile. Kuna vijana wadogo wawaja mara nyingine jioni, kisha mmoja mmoja ruka chomo, chwa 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 chwa. Jamaa wasema isikauke, yani ile mapovu yale yakitoka isikauke. Akiruka huyu wa pili waruka. Sasa kuna Mmasai maskini mmoja pale aona watoto waruka chwa chwa. Hii ni kweli, sifanyi dhiaka, wallahi alazim. Aona watoto waruka, aona mbona vijitoto vya ruka, si mimi pia naweza. Maskini jamaa akaja pale, si wao wajua kuruka hivi. Jamaa karuka karuka, akiingia kurudi tena juu. Mwenzake pale nakumbuka wakati ule akachora mstari hivi, yani mwenzangu kwa yeye hajui akiingia chini habaki pale pale. Sasa yeye waambia watu hapa hapa hapa, tukapata tabu pale pakifa mtu wa mazuiliwa, hakuna kuogelea, tabu nini, mpaka mwili ukapatikana baada ya siku mbili tatu. Si mtaka kuogelea nyinyi, bridge haifanyi tena, hakuna tena. Hivi wafikiria baada ya hayo maandamano yenu mliyofanya, yale mliyoharibu yale, kesho hamtapahitajia pale. Ha? Bridge ishavunjwa bwana, wavukaje pale?
Maandamano yashaisha, watu washarudi kama kawaida, mtawala yule yule, viongozi wale wale, mwafanyaje? Sasa ndugu zetu kule, vile vituo walivyojengewa na serikali yao, kama mfano mwendo kasi, mlikuwa mkiona clip nyingi, jamaa yuenda yuwatia moto hivi, yuwawasha moto, yuwachoma kituo ambacho amejengewa yeye. Bimaana kesho atakuja pale, atakwenda kazini, pale ndio anaposimama akiongoja basi lije aende haraka kazini. Mwendo kasi, mwajua ile barabara imetengenezwa kwa ajili ya yale mabasi, hayana sehemu, hayana jamming yale, hakuna zahma, wapita tu, ili nyinyi mnufaike kufika kazini haraka, kurudi nyumbani haraka. Wewe enda kuchafua bwana, wachoma bwana kitu chako. Sasa hii kweli yahitaji, hata usipopewa aya na hadithi, wewe huoni kama waharibu wewe? Na hawa ndio ukiwaona wasema sisi tunataka kuleta mabadiliko. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun, wakiambiwa msilete ufisadi na uharibifu katika ardhi, wasema sisi tuleta utengenevu, tutatengeneza, hali ya kuwa ala innahum humul mufsidun, hao waharibifu, hawaleti utengenevu aina yoyote. Nairobi hapa makumbuka ni wakati wa mchafuzi wale wanaojiita Gen Z, ni waita Gen Zero, kichwa humu hamna kitu, sufahaul ahlam, wale alioeleza Mtume sallam, hudathaul asnan, ni vijana wadogo kiumri, sufahaul ahlam, wapumbavu wa akili. Wallahi mmeona klipu, mimi nimesikitika sana. Kuna mama mmoja maskini ana duka kule Nairobi, na amuathirika si yeye peke yake, lakini yeye kaujiwa jana, alikuwa na duka limejaa mali ndani yake ya mamilioni. Siku ya pili amefilisika. Kwa nini? Jamaa wamevunja maduka, wakaiba kila kitu kilichoko ndani, hakukubakisha chochote. Yule mama jamani, ana watoto nyumbani awalisha. Yeye ndiyo Allah akamjalia sababu ya kwenda kutafuta riziki ya watoto wake nyumbani. Alia kuwa mimi nitawalisha nini watoto wangu sasa hivi, nimekuwa zero jana na leo. Na mifano kama hii ni mingi sana, lakini ni wangapi watuelewa tunayoyasema? Mpaka yatokee ndio utaelewa haya tunayoyasema, lakini itakuwa umechelewa sana. Wajua, tukiyasema haya pengine utasema ah, hawa si mashehe wao ndio wasema. Mimi nitaka ninukuu baadhi ya nukulat za wanawavyuoni ambao si wa asri hii yetu. Wasikilizeni wasemaje kuhusu swala hili la jambo la mtawala na utawala. Kuna maneno mazuri sana ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kitabu chake As-Siyasatu Ash-Shar'iyya. Kuna watu wasema hawa hawataki siasa hawa. Hatutaki siasa zenu hizo za peni mbili za kuwapeleka watu katika maangamivu, lakini siasa za kisheria ambazo hazikhalifu dini ya Allah zimezungumzwa na wanaovyuoni. Sheikh al-Islam asema wayuqalu 60 sanatan min imamin jairin aslahu min laylatin wahidatin bila sultan. Yasemekana kukaa miaka 60 chini ya mtawala dhalim ni bora na utengenevu zaidi kuliko usiku mmoja peke yake bila kiongozi. Si umeelewa? Yani uishi miaka 60 na kiongozi dhalim ni kheri na bora kuliko usiku mmoja tu bila kiongozi. Kwa sababu ule usiku mmoja bila kiongozi, yale ule uharibifu utakaofanyika katika nchi ni mbaya sana. Qala, hapa ndo kuzungumza maneno mazuri sana, sema watajribatu tubayinu dhalika. Tajriba ni experience.
Ukitizama tajruba itakubainikia hii kauli kuwa ni sawa. Bimaana tizama wewe hali ya watu waliotoka chini ya watawala wao, hali yao ilikuwaje? Sasa mimi nawafanyia mfano tu kulivyotokea maandamano Nairobi, Mombasa, sehemu ngapi, mtawala bado yuko, kumbuka, lakini ni ule uchafuzi tu uliotokea kiasi cha kuwa ikawa serikali haiwezi kudhibiti kidogo tu, basi wale wote wale waliokosa kazi wakapata ndio nafasi ya wao kunufaika kidhulma kwa kuwaibia watu na kuvunja maduka ya watu, kuchoma magari ya watu. Tusiseme hatukuyaona haya. Hapa kwetu hapa Mombasa kumechomwa gari, mwenyewe ametoka kuitoa showroom siku ya kwanza, siku ya pili yachomwa. Kama si uhasidi nini? Yani kuna kijana amekaa hana kazi, asema yeye, lakini ana nguvu za kuchoma gari ya mwenzake. Mimi mtu akiniambia sio wajua yatokea hivi kwa sababu hawana kazi, huwa nawauliza, na kule kuleta uharibifu si kazi tena, kazi mbaya sana. Mtu kwenda kuvunja duka la mwenzake si kazi ile yofanya. Kama wana nguvu kiasi hiki, ardhi Kenya iko nyingi, nendeni mkalime. Wapi bwana? Nenda pale Kwale utakodishiwa ardhi ina rutuba kweli kweli, utalipa labda kwa mwaka 10,000. Wewe mwenyewe ana kazi nayo, na 10,000 kwa alipa bima. Sasa zile nguvu zako za maandamano zile na kijasho chako, hebu tuonyeshe hapa. Kwa siku lima kama eka moja hivi, lima kama mwenda wazimu, tutajua jamaa kweli alikuwa ana kazi, sasa mpata kazi, lakini kazi ya halali. Lima. Yaani watu wamekaa katika akili zao, yule mtawala yule aje kwake nyumbani amgotee fulani, hanjoba kuna kazi pale kafanye. Hawezi kukaa chini yeye akafikiria kwa mimi mfanye jambo gani ili ninufaike, niweze kupata kile nitakachokipata. Haye aongoje yule mtawala ndio ampe kazi, basi atawapa ngapi? Sote sisi hapa tu wafanyikazi wa umma, si kazi hiyo? Yani watu wote waandikwe kazi, si kazi kubwa sana. Sheikh al-Islam asema fa innal waqta wal makan alladhi yu'damu fihi as-sultan bimautin au qatlin, asema hakika wakati ama sehemu fulani anayokosekana katika sehemu ile kiongozi, imma kwa kufa au kwa kuuawa, walam yaqum ghayruhu, kisha asisimame mwingine badala yake, au tajri fihi fitnatun baina taifatayn, au kutokee fitna baina makundi mawili katika nchi ile, au yakhruju ahluhu an hukmi sultanin, au wale watu wake wakatoka nje ya hukumu ya nani? Ya yule mtawala. Yajri fiha min alfasadi fi ad-din wad-dunya wa yufqadu fihi min masalih ad-dunya wad-din ma la ya'lamuhu illa Allah. Duh, rahimaka Allah rahmatan wasi'a. Yani utafikiri waishi leo. Sheikh al-Islam asema ile sehemu iliyo watu walitoka nje ya taa ya mtawala, hupita baina yao ufisadi na uharibifu katika dini na dunia. Yani tungelikuwa leo hatukukaa hivi tusoma leo, lau kama kungelikuwa hakuna amani hatuwezi kukaa hivi tukasoma, tukasomeshana dini yetu hatuwezi. Tuswali kwa jamaa, watoto wetu waenda zao mashule, waenda zao madrasa kwa amani kabisa. Haya yote yasingepatikana. Tena sema na kutakosekana maslaha ya kidunia na ya kidini ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maslaha mengi sana yatakosekana, mengi bwana. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kana salafu yu'adhimuna qadra ni'mati llahi bihi, kwa sababu hiyo wale wema waliotangulia walikuwa wakiadhimisha neema ya kuwa na mtawala, neema ya Allah kuwajalia kuwa na mtawala. Wayarawna ad-du'a lahu, Wa munasahatahu min a'zami ma yataqarrabuna bihi ila Allah ta'ala. Na walikuwa salafu wakiona kumwombea dua yule mtawala na kumnasihi yule mtawala kwa siri ni miongoni mwa ibada kubwa wanazojikaribisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maa adami at-tama'i fi malihi wa riasatihi, pamoja na kuwa hawana tamaa ya mali yake yule kiongozi wala uongozi wake, abakie huko katika uongozi wake. Sasa leo kuna watu wakienda umra hivi wakiswali Ijumaa kwambia asikiza, lazima ataombewa mtawala hapa, asipoombewa huyo. Hebu sikiliza, Al-Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala, pamoja na kuwa alifungwa jela, alichapwa na mtawala kwa sababu ya fitna ya khalqul Qur'an, aliposimama na haki rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a, walimtesa wakamfunga miaka takriban 9, yuko jela, kuchapwa jela. Huyu mnamsikia Imam Ahmad ibn Hanbal ambaye ni imam katika imma wa ahli sunna, alikuwa akiburuzwa kwenye masoko, aburuzwa, amefungwa, imamu wao wamburuza kwa ajili ya hii fitna. Na yote haya yakapita haya, ndio fahamu kuwa itikadi ya ahli sunna anayeshikamana nayo hatikisiki hata akapigwa na mawimbi ya kiasi gani ya fitna. Al-Imamu Ahmad asema, wa inni la ad'u lahu, na mimi namuombea huyu mtawala wetu, bitasdidi wat-tawfiqi fi al-layli wan-nahar, namuombea Allah amuongoze na amuwafikishe usiku na mchana, wat-ta'yid, na namuombea Allah amnusuru, wa ara lahu dhalika wajiban alayya, na mimi naona jambo hilo ni wajib juu yangu. Huyu si madkhali huyu bwana, wala si jami. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema maneno haya, ويقول رحمه الله ما يأتي علي يوم إلا وأنا أدعو الله له, haipiti siku isipokuwa mimi namuombea mtawala wangu dua. Huyu ni Imam Ahmad rahimahullah. Sasa leo ikitolewa khutba ya Ijumaa pale Masjid an-Nabawi ama al-Masjid al-Haram, ikatiwa dua, na wewe chunguza, sijui kama kuna baadhi ya watu ikifika pale aombewa mtawala dua hawaitikia amini. Na kama uamini wewe chunguza, ukienda Haramain kule sikiliza makini, ikifika dua Allahumma waffiq wulata umurina lima fihi alkhair was-salah lilislam walmuslimin, wasikia zile amin za pungua, sababu mijidudu vule mingi sana pale haielewi. Yule mtawala akitengenea si ndio kheri kwa Waislamu na umma wa Kiislamu? Lakini yeye atakamtawala maluni. Yani wacha mimi mfunge hapa. Hii maudhui nikizungumza ni ndefu na yahitaji maelezo mpaka watu waelewe. Sijui kwa nini jambo ambalo kwa akili timamu ya kuzaliwa laeleweka. Yani kwa mfano, wewe umewekewa mtawala wako mbele yako, ukaambiwa huyu ndio mtawala, mlani awe maluni ama muombee dua nzuri Allah amuongoze. Wewe wataka ipi katika hizi mbili? Asema mimi nataka maluni. Wewe ukimwangalia huyu mtu aliyechagua hivi, si ana roho chafu ya kichawi huyu? Huyu ana roho mbaya huyu. Yani waambiwa hamuombee moja katika hizo mbili, Allah atampa. Wewe wataka ipi? Mlani. Sasa nikwambie hivi, wewe mlani, endelea kumlani, siye muovu dhalim, we mlani awe amefukuzwa kabisa kwa rehma za Allah, kisha utamjua maluni akiwa juu yake yuko vipi. Awe juu yako mtawala mlaaniwa, ndio utajua ile tabu utakayoipata ni ipi. Lakini waonaje ukamuombea dua nzuri, Allah amuongoze, amuelekeze katika usawa, kisha Allah akamuongoza, ile raha utakaoishi nayo wewe ni kiasi gani? Basi hili pia lataka rocket science ulielewe, yani ni kubwa mno ili kueleweka.
Bado maudhui hii sijamaliza, nitakazungumza barrihim wa fajirihim, awe ni mwema yule kiongozi awe ni dhalim, ni juu yetu sisi kumsikiliza na kumtii maadamu hajatuamrisha maasi. Na haya tutasoma maelezo ya Sheikh Al-Fauzan na tutataja baadhi ya maneno ya salaf ili mfahamu vizuri kuwa haya maneno si ya wanawavyuoni wetu wa asri hii, bali kutoka huko nyuma ndivyo walivyokuwa wanawavyuoni wetu kuanzia aima huko nyuma salaf. Nasallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana ilma.